Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Usajili ni kama kamari. Unajua mchezaji unaweza ukamuona mzuri sehemu fulani ukamleta kwako akacheza sivyo ilivyo, na unaweza ukamuona wa kawaida sana akaja kwako akacheza vizuri sana. Wachezaji, kwa hiyo usajili kama kamari. Wachezaji wengi walikuja Simba, wengine baadhi hawakuonyesha kiwango kizuri mwanzo, lakini baadaye walivyokaa walianza kuonyesha. Hata Chama tunayemzungumzia leo alikaa kipindi kile, Chama yule mwenye rasta alikuwa anacheza mpira ambao kila mtu alikuwa ajui Chama anafanya nini uwanjani, akawa anakaa sana benchi, akawa na wakina Mkude, tukasema Mkude anampoteza mchezaji, Chama sijui kwao mlevi sana sijui na nini, lakini alivyoenda taratibu taratibu, baada ya kumwamini sisi mashabiki na benchi la ufundi lilivyomwamini Chama, huyu hapa sasa hivi ndio mwenye funguo za Simba. Chama bila Chama Simba haiwezi kufanya vizuri. Angalia mechi alizokosa kucheza Chama, angalia na matokeo tuliyoyapata. Angalia leo Chama yupo, utaenda kuona entertainment football, football nzuri ya kuridhisha, kila mmoja atafurahi.
Umesema Simba bila Chama ni kama vile haipo. Au hisi kama labda inaweza ikawa ni changamoto endapo siku Chama atakosekana kwenye mechi zile kubwa ambazo Simba labda anaiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa?
Huu ni ukweli na ni ukweli ambao usiopingika, ni ukweli wa ukweli, na hata viongozi kama wanaziona hizi clip wazifanyie kazi, ni ukweli kabisa. Siku Chama atapokuja kutoka kwenye klabu yetu ya Simba, lazima tujipange. Yaani sasa hivi viongozi wajue kabisa kwamba Chama ndo anafunguo za Simba. Lakini tunafanya fanyaje ili tumpate mwingine kama Chama au tumpate mbadala wa Chama? Hili ndio swala ambalo liko kwenye benchi la ufundi na viongozi waliangalia ile swala, kwa sababu Chama atapotoka lazima timu yumbe. Chama katoka msimu unaokuja, sisi hatujabeba ubingwa msimu uliopita. Chama huyu huyu kapata hizi kafungiwa na TFF mechi tatu. Tumecheza mechi za ovyo sana hizi mechi tatu, unaelewa, ambazo yeye amefungiwa. Kwa hiyo unaona kabisa kiukweli Chama kama Okwi alipokuwa anakosekana ndani ya Simba, Simba ilikuwa ya kawaida sana. Okwi akiwepo Simba ilikuwa ya moto sana. Kwa hiyo ni vile vile falsafa hiyo iko kwa Chama sasa hivi. Kwa hiyo kocha yoyote wa Simba anayekuja lazima afate falsafa ya Chama, lazima atake kujua kwamba Chama anacheza vipi na anataka nini, ndio utatengeneza kikosi kizuri. Lakini kinyume na hapo utatengeneza timu toka aliyokuwa anasema Chama no ball. Kwa hiyo ukimwacha Chama ukisema no ball, hauwezi ukawa na kikosi kinachocheza vizuri, kwa sababu yeye ndo mwenye funguo za Simba, yeye ndo anafunga, yeye ndo anafungua.
Umesema Chama Noble, umemzungumzia pia Zoran Maki alipopita. Kwa hiyo ulivyoitazama Simba pia umeiangalia kwenye usajili wake, unadhani kuna wachezaji gani ambao wewe binafsi labda ukutana na uongozi unasema bana, huyu ni kama kweli jezi ya Simba ni kubwa zaidi kwake, labda tumpe muda sehemu nyingine akajaribu, then baadaye tutamrudisha labda hata kwa mkopo?
Unajua, ngoja niseme kitu kimoja. Mimi nazungumzia kimpira zaidi. Unavyomwona mchezaji katoka timu nyingine na kaja kwenye timu yako, hususan timu ya Simba, na kakabidhiwa jezi ya Simba, ule kwanza ni anatafuta maisha yake. Kwa kile kitendo cha kumzungumzia fulani hafai kuvaa jezi ya Simba, fulani anafaa, fulani hafai, pia unamnyima ugali wake, pia unamvunja matumaini. Unaelewa? Kwa sababu mpira ni kama kamari, kucheza vizuri au kutokucheza. Tumemwangalia nani, Okwa. Okwa sasa hivi anaonekana sio mchezaji mzuri, lakini alikotoka tulikuwa tunamuona mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo hii inatokea, na mimi niwaambie tu viongozi wa Simba, unavyomuona mchezaji tumemsajili, ameingia kwenye kikosi chetu, ameshindwa kuperform vizuri, ni kumweka pembeni. Kuna mchezaji ambaye mimi sitaki sana kumzungumzia, kuna yule tuliomtoa Coastal Union, yule Mnigeria. Unaelewa, anaitwa Victor nani? Akpan. Ni mchezaji ambaye unamuona kabisa jezi ya Simba kwake ni kubwa, haimtoshi. Unaona, ni bado yani unajua kuna wachezaji wanafaa wacheze kwenye hizi timu kubwa zenye pressure na kuna wachezaji wanabidi wacheze timu ndogo wanaonekana. Kwa hiyo Victor Akpan alivyokuwa anacheza Coastal Union alikuwa anaonekana kwa sababu timu ndogo haina pressure kubwa. Kaja Simba timu kubwa ina pressure kubwa, hata kiwango chake cha kucheza kinakuwa hakina kile uhalali kama ule aliokuwa anacheza Coast, kwa sababu kukakuta na timu mashabiki tuna pressure, viongozi wana pressure, wachezaji wenyewe wana pressure. Kwa hiyo hata yeye anashindwa kuihandle ile pressure yake, acheze vipi. Hili ndo tatizo ambalo unakuta wachezaji hao wengine wanakuwa hawajajiandaa wanapokuja kwenye timu kubwa ndo wanakutana nazo kama hivyo. Lakini kinyume na hapo, mchezaji akijiamini, akiwa comfortable, akijua yeye amekuja pale kufanya nini, atacheza kwenye kiwango chake kizuri.
Kumekuwa na lawama nyingi endapo Simba hatopata matokeo mazuri kwenye mchezo, labda akashinda goli moja, watu wengi wanamwangushia mzigo wa lawama Kibu Dennis. Unadhani ni sahihi kumlaumu Kibu Dennis kwa kiwango anachokionyesha uwanjani?
Kibu Dennis sitaki kuwa mnafiki. Kibu Dennis inabidi abadilike. Inabidi abadilike. Na hii tunamwambia, hatumwambii kwamba tunamwambia labda yeye ajisikie vibaya, no. Tunamwambia ili ajifunze. Yaani unapo mimi umeniona mimi Nyami Simba napenda sana mtu anikosoe. Yaani uniambie kwamba hapa hujafanya vizuri au umevaa shati yako hujapendeza au hujafanya, najifunza, unaelewa, kutokana na hivyo. Kwa hiyo Kibu Dennis lazima ajifunze. Huwezi mchezaji ambao wewe ni striker unaotakiwa kuscore mpira ndani ya wavu unakosa zaidi ya mipira 9 au 10 inayokuja kwenye mguu wako. Head to head wewe na golikipa unakosa. I say anatakiwa ajifunze sana kama anahitaji kucheza mpira kufika mbali kwenye malengo. Sio hata Simba, anahitaji kufika mbali na kutimiza mandoto zake za malengo yake, lazima ajifunze. Awe na tunasema na ile na nini wanasema bahati ya wavu. Yaani ajitahidi kuwa na bahati na wavu.
Unaelewa? Mchezaji mzuri yoyote unapimwa jinsi gani unavyocheza uwanjani. Unaelewa, unavyotengenezwa na kocha kwamba wewe utakuwa mtu wa kufunga namba 9 au utacheza namba 10, lakini tunahitaji wewe ufunge, basi tumia chance unazozipata. Umeluzi kabisa, unaelewa, umeluzi kabisa. Basi luzi nafasi hata 3 ya 4 iweke kambani, watu wanakuelewa, lakini unakosa mipira. Mechi ambayo tumesale na nani, tunacheza na nani nafikiri na Singida tumesale. Yeye ndo alikosa nafasi nyingi za wazi nyingi kabisa. Mpaka ilifika kipindi sasa tunaona huyu jamaa kama vile unajua miaka ya nyuma kidogo, hizi timu ndogo hizi au timu hizi zikitaka ushindi zinamtafuta pale mchezaji gani hatari sana, fulani wanaenda wanampa fungu. Mpaka tulijua labda Kibu Dennis kapitishiwa fungu fulani nini kapewa na Singida, bwana mzigo huu, kwa sababu wao wanakutumainia kufunga pale, wewe unakosa. Yaani una miss chance kiasi kwamba mpaka mtu anashika kichwa yani haelewi. Yaani mpaka mimi nilisema, nilikuwa naangalia ule mpira nikasema ningekuwa kocha, yaani mimi ningekuwa kocha, na ndio maana labda sijabahatika kuwa kwenye hiyo nafasi. Haki ya Mungu nilikuwa namchapa viboko Kibu Dennis kabisa hadharani. Huwezi ukakosa nafasi kama zile, alafu kwenye mechi muhimu kama ile unakosaje nafasi kama zile? Matokeo yake tumetoka sare ile mechi. Kwa hiyo unaona Kibu Dennis inabidi ajifunze sana sana sana. Kocha wanamwamini, benchi la ufundi linamwamini, linampa nafasi, lakini anashindwa kuzitumia hizo nafasi. Siku atapopatikana mtu mzuri wa kufunga, Kibu Dennis benchi linamsubiri.
Labda pengine uhisi labda kiwango cha Kibu Dennis kushuka kwa kasi, labda huenda ni yale baadhi ya makocha kukosekana kwenye benchi lenu la ufundi, huenda ikawa ni shida.
Na hicho mimi pia kama Nyamisimba nilikiona, na ndio maana nilizungumzia kuna voice moja nilizungumzia nikasema kwamba baada ya kutoka sare na Singida nilisema kwamba kiukweli tusiwalaumu wachezaji wala tusilaumu kusema kwamba kocha, lawama kubwa tuipeleke kwa viongozi wa Simba. Mimi nilizungumza kwenye ile voice kuanzia juu kwa rais wetu Bwana Mohamed Dewji, CEO, pamoja na Mzee Mangungu pamoja na Try Again na wajumbe wote tuwalaumu. Kwa sababu gani? Fitness coach anahitaji kitu gani cha kumwangalia fitness coach na kumleta sisi kwetu kwenye timu yetu? Timu ina miezi 4 inaenda kucheza bila fitness coach. Unategemea Kibu Dennis ya perform vizuri? Unategemea labda Sako acheze vizuri? Unategemea, yani tunapata injury nyingi, injury kubwa zinatuumiza, unaelewa? Fitness coach ni kitu kidogo sana. Fitness coach ndo anayetengeneza utimamu wa mchezaji, fitness ya mchezaji, uhakika wa kucheza dakika 90, uhakika wa kukupa matokeo ndani ya dakika 90, uhakika kila kitu kinatengenezwa na fitness coach. Kocha mkuu kazi yake ni kupanga falsafa ya mpira. Nacheza 4-4-2, namba 9 utacheza hivi, namba 6 utacheza hivi, winga namba 2, namba 3 mtacheza hivi. Hiyo ndo kazi ya kocha, full stop, kamaliza. Kocha hawezi kwenda kwa namba 9 bwana Kibu Dennis amwambie wewe ukishafika hapa weka mpira hapa piga hivi, hamna. Kwa sababu hawezi kujua kama mpira utakuja side gani, kulia kushoto, hajui. Kwa hiyo atamwambia tu kaa kwenye position hii, ukija mpira utashuti. Unaelewa? Hicho kitu ambacho kocha mkuu anafundisha. Fitness coach ndo anafundisha kiwango cha mchezaji, yani utimamu wake wa mwili, mikiki mikiki ya uwanjani, kila kitu anafundishwa na fitness coach. Kwa hiyo tulivyokosa kile kitu kilituumiza sana, na hata matokeo yetu tulikuwa tunapata sio mazuri.
Tuzungumzie swala zima la usajili ndani ya Simba Sport Club msimu huu. Vipi huko? Kunani? Kuna vitu gani tuvitegemee na kuna vitu gani hasa umeanza kuvipata, sababu wewe upo kwenye nafasi nzuri zaidi?
Unajua swala la usajili la Simba, sisi kama mashabiki, kama wanachama wa Simba tumelizungumzia sana na viongozi wanalijua hilo. Kuna sheki kidogo ilitokea mwanzoni, watu wengi sana hawajui hicho kitu. Unajua kuna vitu vya budget fulani vilikuwa vinatengenezwa ndani ya Simba ambavyo watu wengi sana hawavijui na watu wengi sana wanashangaga hivi vitu mimi navijulia wapi. Kulikuwa kuna sehemu CEO alikuja kugundua kwamba kuna hela fulani zinavuja. Unaelewa kwamba hela hewa zinapita, kwamba kuna hela fulani zinaingia kwenye mifuko ya watu zinavuja. Kwa hiyo ikabidi msimu ule wa dirisha kubwa tukasheki kidogo kwenye swala la usajili, kwa sababu CEO alikuwa anaviweka sawa hivi vitu. Nafikiri trip hii ameshaviweka sawa, vimeshakamilika. Kwa hiyo mtegemee kwamba dirisha dogo wanashuka watu wa maana, wanakuja kutusaidia ligi kuu na kimataifa zaidi.
Watu hao ni kina nani hasa? Unajua mtu anaweza kasikia watu wa maana akajiuliza ni kina nani hasa.
Tetesi ziko nyingi, tetesi ziko nyingi sana, wachezaji wengi wazuri, na ukiangalia sasa hivi Simba hata wachezaji wenyewe ambao wanaocheza kwenye timu zingine wenyewe wanapenda kuchezea Simba. Kuna mchezaji mmoja sikumbuki anatokea timu gani, lakini ni nchi za Kiarabu nafikiri. Yeye mwenyewe akaposti kabisa akasema kwamba mimi nahitaji sana nichezee Simba kwa sababu ni timu ambayo inacheza kimataifa. Na kuna mchezaji nafikiri yuko Berkane, yuko wapi, anasema hivyo. Lakini uhakika ambao mimi ninao mpaka dakika hii, na uhakika wa MANZOKI kwamba dirisha dogo anaingia hapa MANZOKI, no doubt anakuja. Kuna mchezaji nimeambiwa kwamba kutoka Simba, yeye mwenyewe mchezaji kaandika barua Simba kwamba anahitaji avunje mkataba kule aje Simba. Kwa hiyo viongozi wa Simba wao wanalifanyia kazi, waangalie makubaliano yatakuwa vipi, kwa sababu anasema timu anayochezea hana imani na hiyo timu. Yani hana, wanasema nini? Yani Hana, unaelewa, Jose Luis Miquissone, kwamba akawaomba kabisa viongozi wa Simba kwamba kule alikokwepo anahisi kwamba hayuko sehemu sahihi, kuna manyanyaso, unajua wenzetu wa Arabu kidogo wanakuwa na manyanyaso fulani. Kwa hiyo kawaomba viongozi wa Simba avunje mkataba wake kule aje huku. Kwa hiyo yeye alichokihitaji yeye kwamba viongozi wa Simba wamkubalie, wampokee. Wakimkubalia kumpokea, ina maana fungu atalompa ataenda kuvunja mkataba kule, atakuja huku. Sasa akija huku anaweza asicheze klabu bingwa, lakini atatusaidia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kuna tetesi kama hizo mbili ambazo zenye uhakika zaidi. Kwa hiyo tunawachia wenyewe viongozi wa Simba. Adebayo pia ni tetesi ambazo zinazosemekana kwamba pia hana.